Waqad waradat ahadithu sahiha fi lhathi ala qassihi, na zimepokelewa hadithi nyingi sahihi katika kuhimiza kupunguza sharubu, wa i'fa'u liha, na kutunza ndevu, wa irsaluha, na kuzirefusha ziwe ndefu, wa ikramuha, na kuzikirimu, kwa maana kuziheshimu na kuzitunza ndevu, kuzipa heshima yake, kutozigusa. Lima fi baqa'i lihya min aljamali, kwa kile kilicho katika kubakia ndevu katika uzuri, wa madhharu rujula, na muonekano wa uwanaume, madhharu arrujula, na muonekano wa uwanaume wa kuachia ndevu. Wakad akasa kathirun minan nasi al-amra, na wamebadilisha watu wengi jambo hili. Fasaru yuwaffiruna shawaribahum, wakawa wanaachia masharubu yao kwa wingi. Wayahliquna lihahum, na wananyoa ndevu zao, au yukassirunaha, au wanapunguza ndevu. Wa fi kulli hadha mukhalafatun lisunnati, na katika yote haya ni kukhalifu sunna. Wal awamiri alwaridata, wal awamir alwaridata min wujubi i'fafiha, na zile amri zilizokuja katika wajibu wa kuzitunza ndevu na kuziachia. Minha hadithu Abi Huraira, miongoni mwazo ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, juzzu shawariba, punguzeni sharubu, wa arikhu al-lihya, na refusheni ndevu, ndevu ziwe ndefu mziachie.